Matamanio, si wewe unaendesha matamanio. Nafsi au saumu inakuzoesha kuwa una uwezo wa kuitawala nafsi, si kutawaliwa nafsi. Na hapa ndio kazi kubwa. Watu wengi wametawaliwa nafsi zao. Kila nafsi ikimwambia kitu fulani inafanya, nafsi inamwambia fanya hivyo inafanya tayari, na hajui kuhalifu nafsi yake. Lakini somo inakupa mazoezi hayo ya kuhalifu nafsi. Somo inakufanya uwe una uwezo kuikalia nafsi yako, kuitawala nafsi yako. Sio nafsi iwe na kuendesha, wewe ndio unaendesha nafsi. Nafsi vipi unasemaje? Hapana, mimi nataka ninywe maji. Unywe sasa hivi. Huwezi kunywa sasa hivi. Mpaka magharibi. Mimi nataka kunywa maji. Mwambie hivi, huwezi kunywa. Sasa sinywi. Mpaka magharibi ingie ndio nitakunywa. Maana nafsi nataka hivi, wewe unataka hivi. Kinachokuwa ndio wewe unachokitaka. Na kweli nafsi mpaka inavumilia, ifanyaje? Inavumilia mpaka magharibi ndio inakunywa maji. Tayari umeitawala nafsi. Tayari umeiamulia nafsi. Unakuwa ni mwenye kuiamulia nafsi. Bwana kufanya vizuri kufaulu. Maana tumefahamiana hapo eh? Tumeelewana? Kwa hiyo unakuwa wewe ni mwenye kuitawalia nini? Nafsi, si mwenye kutawaliwa na nafsi. Wale wengi ndani ya dunia wanatawaliwa na nafsi. Na kuna watu wengine wanataka kuwa cha Mungu, lakini nafsi imemtawala, anashindwa kuwa mcha Mungu. Anatamani awe mcha Mungu, lakini nafsi imemshinda, nafsi imemtawala. Sasa saumu imekuja au saumu imekuja kuwafundisha wanadamu na kuwapa mazoezi wanadamu, wao wana uwezo kuitawala nafsi. Kama utaweza kuanzia asubuhi mpaka jioni, nafsi inakusisitiza nataka kunywa, nafsi inakusisitiza nataka kula, nafsi inakusisitiza nataka nini, lakini unasema hapana, huli, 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 hunywi, ufanyeje mpaka magharibi. Pale Mwenyezi Mungu aliposema ninyi ndio nitakunywa. Oh, kwa hiyo mimi ndo nakwambia hunywi nafsi. Kwa hiyo tayari siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ya Ramadhani tayari una uwezo kuitawala nafsi. Sasa baki ya miezi mingineyo unakuwa tayari wewe umepewa mazoezi ya kutawala nafsi, na nafsi haiwezi kuamulia. Unatakana ni elimu tu baada ya hapo, kwamba sasa jambo hili kielimu na Mungu ananiambia hivi, nafsi nataka kinyume chake, nafsi huwezi kufanya hivi, Mungu hataki. Inakuwa sasa miezi yote wewe ni mtu ambaye kwamba ukiamulia nini nafsi. Ndio maana tunaambia la'allakum tattaqun. Al-amru thalithi, jambo la tatu. Al-amru thalithu, jambo la tatu, anasoma yurabbi fil insani malakatul hubbi wal atfi wal hanani. Somo inalea kwa mwanadamu kuwa mtu anaweza kuwa na mapenzi na ruhuma na hanani. Wajal minhu insani raqiqa alqalb, inamjalia mtu anakuwa na moyo laini. Yahisu bi ikhwanihi al-akharina, nafsi ambayo kwamba inahisi ndugu zake, min hawla man hawlahu yajalu. Vipi unapokuwa umefunga, unapoonja ladha ya nini, ya njaa, njaa ilivyo. Kuna swali kwa mtu aliyekuwa na akili anajiuliza, mimi kuanzia asubuhi tu kwa jioni nimeambiwa nisifunge, najisikia dhiki ya njaa, kiu, lakini vipo baada ya magharibi nitakula, vipo tena, nimeandaa vingi kweli, nimeandaa hiki. Na mtu akishakuwa amefunga kila kitu anachokiona chakula anatamani, machumbao nini, kitu gani, mihogo ya kuchoma, mihogo sijui ilikausha makopa ama nini, kitu gani, Anatamani, yani kile kitu anatamani akiweka aje ale baada ya magharibi. Ana uhakika wa kula kuna vitu na nini, lakini anahangaika njaa. Bwana, ijifike magharibi, ijifike magharibi, nitakunywa maji, ijifike magharibi nitakula, ijifike magharibi kadha na vitu vipo, lakini hapa mchana anahangaika. Hii unajifunza nini? Sasa ikiwa mimi magharibi na hakika nitakula inshallah kama nitafika, lakini kuna watu hii njaa ambayo inanitaabisha mimi hapa ndio maisha yao, hawana hakika atakula, ndio maisha yao. Masakini, mafukara, daima wao wako kwenye nini? Wana njaa na hawana hakika watakula saa ngapi. Inakuwaje watu wanaishi wanadamu wenzao kama hivi? Hapana, hawa maskini wanapata shida zao. Kwa hiyo cha kufanya inabidi tu wana huruma na maskini, tuna huruma na mafukara. Nini? Kuna kisa wanasema, kuna kijana wa tajiri mmoja, kijana anasikiaga njaa, anasikia njaa, watu wanasema kuna kitu cha njaa njaa. Akamuuliza babake, baba, eti njaa ndio nini bwana? Sababu yeye time zote akitembea tembea hivi, akicheza mpaka pale, anarudi kwenye sitting room, amevuta nini? Na fridge. Hapo kuna lamba lamba. Akicheza kidogo, anajisikia lao ningekula kuna samaki za nini bwana? Anachukua samaki. Akicheza kidogo mara sijui kuna ice cream. Akicheza mara kuna juice. Akicheza kidogo mara kuna nyama za kuchoma. Unaona zipo tunaona kuchukua tu. Mtoto tajiri. Hiyo njaa ataishi saa ngapi? Sasa mtoto ilifika wakati akawa anasikia njaa, eti kuna kitu kinaitwa njaa. Njaa ndio nini baba? Baba, njaa ndio kitu gani? Maana sikia watu wanasema njaa njaa njaa. Njaa ndio nini? Naambiwa basi subiri kidogo, hapo kuna mfungo wa Ramadhani utakuja karibuni. Labda utamjua huyu mzee njaa ni nini au kitu kinaitwa njaa ni kitu gani. Ramadhani ilipofika basi naambiwa sasa maana ya kufunga ni kuanzia asubuhi mpaka magharibi, usile chochote usinywe chochote. Tena utapata thawabu, utaingia peponi, utafanya basi. Ramadhani kuanzia asubuhi hakuna kula, sita hakuna kula. Oh, vipi baba, kuna kitu najisikia huku. Basi hiko kitu najisikia ndio njaa. Hiyo ndio inaitwa nini? Njaa. Unasikiaje? Sasa hiyo ndio njaa. Sasa kuna watu ndio wanaishi hivyo hivyo. Ndio njaa hii, kitu kibaya hivi. Oh, oh. Umeelewa? Lakini ile kula yake kila siku anasahau kuna kitu kinaitwa njaa. Mpaka hajui kuna kitu kinaitwa njaa. Kwa hiyo hata akililiwa na mtu, bwana mimi mwenzako na njaa bwana hapo. Anasema njaa ndio nini? Mwenzako nimebanikika bwana, au mwenzako na njaa siku tatu nne. Njaa ndio kitu gani? Saumu inamfanya mtu ahisi taabu anazozihisi wanazozipata maskini. Ikiwa mimi hapa tu na hakika nitakula magharibi, nimeandaa nini futari zangu safi, lakini huu mchana huu mtiti hapo mchana huu unaojisikia, subhanallah. Je, huyu ambaye ndio kila siku yuko hivi na haelewi atakula saa ngapi, atapata wapi? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Inamjalia mtu anakuwa rakika gani, mlaini wa nyoyo, yaisu bi ikhwani al-akharina man hawlahu, anahisi kwa kuhisi ndugu zake walio pembezoni wanamzunguka, wajaaluhu yasalu an halihim wa an hajatihim. Inamjalia somo sasa mtu baada hapo aanze kuwa mwenye kuuliza hali, vipi bwana, hali yako vipi bwana, una shida gani bwana, una shida gani? Ni anaanza kuuliza shida za wenzake kwa sababu alijifunza njaa jinsi ilivyo. Bwana, pole sana, kuna maskini watu bwana, tuwasaidie jamani, njaa ni kitu kibaya sana. Kama kuna binadamu wenzetu wanateseka bwana na njaa bwana, mimi nilionja njaa mwezi wa Ramadhani, hebu niangalizieni wapi kuna maskini tuwasaidie. Ni Pata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie kila khair. Arabio, jambo la nne, anna somu yuhadhibu nafsi albasharia, somu inaitengeneza nafsi ya binadamu, mimma yughrisu fiha, kutokana na vile ambavyo kwamba inavyoipandikiza kwenye hii nafsi, min khauf, kama vile hofu. Nafsi inatia hofu kwa nani? Ha? Kwenye nafsi somu inatia nafsi, inatia hofu kwenye nafsi, hofu ya Mwenyezi Mungu na kumchunga Mwenyezi Mungu. Kumchunga vipi? Maana yake kulikuwa na uwezekano ukifunga ukaingia chumbani ukanywa ukala ukafuta mdomo alafu ukaendelea na somo, kuna uwezekano. Lakini unaingia chumbani, chakula hiki hapa, mke wako huyu hapa, unawezekana tu kumwambia mke wangu, sasa vipi bwana, mimi nimezidiwa, ufiche bwana, ile jambo ufiche bwana, kitu gani kitu gani. Lakini uko chumbani, maji yako chumbani, mke wako yuko chumbani, nini vyakula viko chumbani, hakuna anayekuona, lakini unajua Mungu ananiona. Unaacha kuvitumia vitu hivi hali kuwa unajua Mungu ananiona. Tayari ni aina ya murakaba, unafundishwa tayari kumchunga Mwenyezi Mungu, kwamba wewe uliofunga kuanzia asubuhi mpaka jioni hukula aliyekuwa ndani ya chumba chako, kuna uwezekano kujifungia ukala ukajifuta ukaingilia mke wako pasina watu kujua, ukanywa maji pasina watu kujua, lakini hili ukulifanya kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Basi ni mafunzo makubwa hayo unayopata. Ittaqillaha haithma kunta wa muraqabatuhu fi sirri wal alani, na kumchunga Mwenyezi Mungu sirri wal alani. Wajal mare tagiya nagia, na inamjalia mtu anakuwa mcha Mungu, anakuwa safi, yabtaidu an kulli ma harrama Allah fi sirri wal alani, anakuwa sasa mtu anajiweka mbali na vile Mwenyezi Mungu alivyoharamisha kwa siri na kwa jahar, anapokuwa kwenye sehemu ambayo haonekani na pale mbele za watu. Wa hadhi huwa hiya alhaqiqa hakika taqwa, na hii ndio hakika ya Mungu. Tayari hapo cha Mungu chapatikana huko, allati takunu hasilatu sawm. Hivi ndivyo ambavyo kwamba ndio.